Endelea. Kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza wakati wote kuwa mchakato wa uchaguzi unafuata kalenda ya matukio mbalimbali iliyoandaliwa kwa kufuata mtiririko wa matukio, ambapo mpaka siku ya uchaguzi yatakuwa ni matukio yaliyoandaliwa kwa kipindi cha mwaka mmoja, na tarehe ya uchaguzi ni tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ndugu wanahabari, kalenda ya matukio ya uchaguzi imeandaliwa kwa kuzingatia kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 571, 572, 573, 574, yote ya tarehe 12 mwezi Julai 2024. Kwa mujibu wa kalenda, zoezi la kuchukua na kurejesha fomu kwa wagombea wa nafasi za mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mitaa, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa serikali ya kijiji na wajumbe wa kamati ya mtaa ilianza tarehe 26 mwezi wa 10 2024 na kukamilika tarehe 1 mwezi Novemba 2024. Aidha, uteuzi wa wagombea ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 11 2024. Ndugu wanahabari, ingawa zoezi la kuchukua na kurejesha fomu kwa wagombea limekamilika, nimeona ni vyema niwakumbushe kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 15 tangazo la serikali namba 571, 572, 573 na 574 ya kanuni ya 14 ya tangazo hilo la serikali namba 572, vigezo vya msingi na vya kikanuni ambavyo mgombea yoyote alipaswa kuwa navyo ni pamoja na hivi vifuatavyo. Kigezo cha kwanza, awe ni raia wa Tanzania. Kigezo cha pili, awe na umri wa miaka 21 au zaidi. Kigezo cha tatu, awe na uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Kigezo cha nne, awe na shughuli halali ya kumwezesha kuishi. Na kigezo cha tano, awe ni mkazi wa eneo la kitongoji au mtaa. Sita, awe ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho. Na saba, awe na akili timamu. Ndugu wanahabari, kufuatia sifa nilizoziainisha hapo awali, wagombea wenye sifa hizo walianza kuchukua na kurejesha fomu za kugombea kuanzia tarehe 26 24 hadi tarehe 1 mwezi Novemba 2024 katika ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Ofisi hizi zilifunguliwa kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 10 jioni nchi nzima. Baada ya mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu kukamilika, wasimamizi wasaidizi walipitia fomu hizo ili kujiridhisha endapo waombaji wamekidhi vigezo vilivyoainishwa katika kanuni ya 14 na kanuni ya 15. Ndugu wanahabari, baada ya hatua hiyo, tarehe 8 Novemba 2024, uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika kwa mujibu wa kanuni ya 18 tangazo la serikali namba 571, 573, 574 na kanuni ya 17 ya tangazo la serikali namba 572, yote ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024. Katika uteuzi huo, wagombea wenye sifa na wasio na sifa za kugombea nafasi hizo majina yao yalibandikwa katika ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi nchi nzima. Ndugu wanahabari, baada ya majina kubandikwa, yaliibuka malalamiko kutoka kwenye baadhi ya wadau wa uchaguzi, vikiwemo vyama vya siasa, kwa kuonesha kutoridhishwa na matokeo ya uteuzi wa wagombea. Ofisi yangu ilipokea na kufanyia kazi malalamiko hayo, na mtakumbuka kupitia vyombo vya habari tarehe 8 mwezi wa 11 2024 niliueleza umma wa Watanzania kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 23 ya tangazo la serikali namba 571, 573, 574 na kanuni ya 22 ya tangazo la serikali namba 572 yote ya tarehe 12 mwezi Julai 2024, mtu yeyote ambayo inasema kuwa mtu yeyote aliyeomba kuteuliwa kuwa mgombea au mgombea ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi anaweza kuwasilisha pingamizi na kumwomba msimamizi msaidizi wa uchaguzi kupitia upya uamuzi uliofanyika ili amteue kuwa mgombea au atengue uteuzi anaopinga. Ndugu wanahabari, niliendelea kueleza kuwa pingamizi hilo linaweza kuwasilishwa kwa maandishi ndani ya siku 2 tangu uamuzi au uteuzi ulipofanyika. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi atalishughulikia pingamizi hilo na kutoa uamuzi ndani ya siku 2 tangu alipolipokea. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni hizi, wagombea walipaswa kuwasilisha pingamizi tarehe 8 na tarehe 9 Novemba 2024. Aidha, nilisisitiza kuwa kwa mgombea yeyote ambaye hakuridhika na uamuzi wa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuhusu uteuzi, alipaswa kutumia nafasi ya siku hizo 2 ili malalamiko yake yaweze kufanyiwa kazi kwa mujibu wa kanuni. Ndugu wanahabari, kanuni za uchaguzi zimeendelea kutoa nafasi kuwa endapo mgombea hakuridhika na uamuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi juu ya pingamizi lake, alikuwa na haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufani ndani ya muda usiozidi siku 4 baada ya uamuzi huo kutolewa. Maana rufaa zilipaswa ziwasilishwe kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 13 Novemba 2024 kwa kamati za rufaa za wilaya kabla ya kuongezwa muda wa rufaa kwa siku 2 zaidi hadi tarehe 15 mwezi wa 11 2024. Hivyo nina imani wadau wote wa uchaguzi, hasa wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa, walitumia haki hiyo ya kikanuni ipasavyo. Ndugu wanahabari, kwa kuzingatia maeneo ya utawala yaliyotangazwa katika gazeti la serikali, tangazo namba 796 na 797 yote ya tarehe 6 mwezi Novemba 2024, vijiji vilivyopo ni takriban 12,333. Mitaa iliyopo ni takriban 4,269 na vitongoji 64,274. Hata hivyo, kutokana na halmashauri za wilaya za Kaliua, Msimbo na Tanganyika kuwa na makazi ya wakimbizi ya Ulyankulu, Katumba na Mishamo na wananchi kuhama kwenye baadhi ya vitongoji kutokana na sababu mbalimbali, maeneo yatakayofanya uchaguzi tarehe 27 Novemba 2024 kwa sasa ni vijiji 12,280, mitaa 4,264, vitongoji 63,886. Hivyo nafasi zitakazogombewa ni mwenyekiti wa kijiji nafasi 12,280, mwenyekiti wa mtaa nafasi 4,264 na mwenyekiti wa kitongoji nafasi 63,886. Wajumbe wa serikali ya kijiji ni 230,834 na wajumbe wa kamati ya mtaa ni takriban 21,320. Ndugu wanahabari, kwa ujumla mwitikio wa vyama vya siasa katika zoezi la kuchukua na kurejesha fomu za kugombea ulikuwa mzuri, ambapo vyama vyote 19 vyenye usajili kamili vilijitokeza. Aidha, katika zoezi hilo Chama cha Mapinduzi kilifanikiwa kuweka wagombea katika nafasi zote zilizogombewa na vyama vingine viliweza kuweka wagombea katika nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, nafasi za mwenyekiti wa kijiji Zinazogombewa ni takriban 12,280, ambapo vyama 18 vya siasa viliweza kuweka wagombea katika nafasi 6,060 sawa na asilimia 49.35 ya nafasi hizo. Maana yangu ni kwamba asilimia zote zilizobaki, maana yake wagombea watapitishwa kwa njia ya kupigiwa kura ya ndio au hapana katika nafasi hizo kwa chama kimoja ambacho kilifanikiwa kuweka wagombea katika nafasi zote. Mbili, nafasi za mwenyekiti wa mtaa zinazogombewa ni takriban 4,264, ambapo vyama 18 vya siasa viliweza kuweka wagombea katika nafasi 3,281 sawa na asilimia 76.94 ya nafasi hizo. Kwa mujibu wa takwimu hii, inaonyesha wazi kwamba vyama hivi vilijikita zaidi katika maeneo ya mijini kuliko maeneo mengine. Nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji zinazogombewa ni takriban 63,886, ambapo vyama 18 vya siasa viliweza kuweka wagombea katika nafasi 21,636 sawa na asilimia 33.87 ya nafasi hizo. Kwa maana hiyo, takriban asilimia 67 ya nafasi hizi zinazogombewa za mwenyekiti wa kitongoji zitagombewa na chama kimoja kwa kupigiwa kura ya ndio au hapana. Ndugu wanahabari, nafasi zote zinazogombewa ni takriban 80,430. Nitarejea. Nafasi zinazogombewa kwa ujumla ni 80,430. Tukitoa nafasi za wajumbe wa serikali za vijiji na kamati za mitaa ambazo zinajumuisha vijiji takriban 12,280 na mitaa 4,264 na vitongoji nafasi 63,886. Katika nafasi hizo zinazogombewa, vyama 18 vya siasa, ukiacha Chama cha Mapinduzi ambacho nimekwisha eleza hapo awali kimeweka wagombea katika nafasi zote, vyama hivi 18 vimeweka au vimeweza kuweka wagombea katika nafasi 30,977 kati ya nafasi 80,430 sawa na asilimia 38.51. Hivyo asilimia 61.49 ya nafasi zote zinazogombewa ukiondoa wajumbe maeneo hayo kwa nafasi za wenyeviti zimebaki na mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni kwamba vyama vya upinzani vimeweka wagombea kwa asilimia takriban 38.51 ya nafasi zote zinazogombewa kwa maeneo ya wenyeviti wa mitaa, vitongoji na vijiji. Ndugu wanahabari, nimeona ni muhimu kuweka idadi hii wazi ili kuupa umma taarifa ya hali halisi ya uchukuaji wa fomu za kugombea nafasi mbalimbali kwa vyama vyote vya siasa hata kabla ya malalamiko ya kuenguliwa kinyume na taratibu. Naamini wanahabari mmenisikia vizuri. Kwa nafasi zinazogombewa ni takriban 80,430. Kwa nafasi hizi zinazogombewa vyama vyote vya upinzani 18 isipokuwa chama kimoja tu, Chama cha Mapinduzi, vyama 18 vimeweka wagombea katika nafasi 80,430 zimeweka wagombea 30,977 kati ya nafasi 80,430. Hii ni sawa na asilimia 38.51. Asilimia 61.49 katika maeneo hayo ya nafasi za wenyeviti zimebaki kwa mgombea mmoja atakayepigiwa kura ya ndio au hapana. Takwimu hizi ni kabla ya malalamiko yoyote kutokea. Maana yake takwimu hizi ni vyama vyenyewe vya siasa vilivyochukua fomu na kugombea nafasi mbalimbali za wenyeviti katika maeneo mbalimbali kama nilivyotangulia kusema. Hivyo vyama vya upinzani, narejea kwa msisitizo, vimeweka wagombea sawa na asilimia 38 tu nukta 51 ya nafasi mbalimbali zinazogombewa za wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji, ikiwa ni takwimu ya nafasi 80,430. Nimeona hili nisisitize kwa ajili ya kuweka takwimu sahihi. Ndugu wanahabari, nimeona muhimu kuweka idadi hii kwa uwazi ili kuupa umma wa Watanzania taarifa ya hali halisi ya uchukuaji wa fomu za kugombea nafasi mbalimbali kwa vyama vyote vya siasa hata kabla ya malalamiko ya kuenguliwa kinyume na taratibu yaliyokuwa yakiibuka katika maeneo mbalimbali, ili Watanzania waweze kujua ukweli halisi katika eneo hili ambalo baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kutokana na mambo yalikuwa yakiendelea kwenye mitandao, yani propaganda mbalimbali za kwenye mitandao. Huu ndio ukweli halisi. Ndugu wanahabari, pamoja na kueleza takwimu hizo za ujumla, nimeona si vyema kukaa kimya na ni muhimu Watanzania wafahamu ukweli wa kilichofanyika au kilichotokea katika maeneo ambayo hayatajwi kabisa wala kuelezwa popote. Tarehe 8 mwezi Novemba 2024, wakati uteuzi wa wagombea unafanyika, yako maeneo ambayo vyama vyote vilichukua fomu na wagombea wao walikidhi vigezo na waliteuliwa. Nitoe baadhi ya mifano ambayo kwa sababu mbalimbali haisemwi popote kwamba imefanya vizuri katika zoezi la uteuzi wa wagombea wa vyama mbalimbali. Hapa ninatoa mifano ya maeneo machache kati ya mengi ambayo yalifanya zoezi hilo vyema. Mfano wa kwanza ni jiji la Mbeya. Ndugu wanahabari, katika jiji la Mbeya ambalo ni jiji lina watu wengi, lakini pia lina shughuli nyingi za kisiasa na shughuli nyingi za kiuchumi. Jiji hilo lina mitaa 181 ambapo CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 181. Chadema walichukua fomu katika mitaa 154 na wameteuliwa kwenye mitaa 153 kabla ya malalamiko. Waliochukua fomu Chadema ni 154 katika mitaa 181 na waliorejeshwa 153. CUF waliochukua fomu katika mitaa 154 wameteuliwa 154 wote. ACT Wazalendo walichukua fomu katika mitaa 9 na wameteuliwa katika mitaa yote 9. TLP walichukua fomu katika mtaa mmoja na ameteuliwa katika mtaa huo mmoja. Hii halisemwi, ndugu wanahabari, na hamwezi kulisikia popote. Hivyo hata Mbeya kuna mitaa vyama vya upinzani waliacha na hawakuchukua fomu takriban mitaa 27. Jiji la Arusha. Ndugu wanahabari, katika jiji la Arusha lenye mitaa 154, CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 154 na kati yao 9 hawakuteuliwa kutokana na mapingamizi. Chadema walichukua fomu mitaa 154 na waliorejesha 142 na walioteuliwa ni 95. Hili, ndugu wanahabari, hamwezi kuisikia popote. Hivyo hata Arusha kuna mitaa vyama vya upinzani hawakuchukua fomu karibu mitaa 12. Jiji la Dodoma, ndugu wanahabari, najaribu kuwaonyesha maeneo ambayo yana ushindani wa kisiasa ili ninyi wenyewe na Watanzania kwa ujumla mjue hali halisi. Mfano mwingine ni jiji la Dodoma lenye jumla ya mitaa 222. CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 222. Chadema walichukua fomu mitaa 81 na walioteuliwa ni wagombea 67. Hivyo katika jiji la Dodoma kuna mitaa 141 ambayo vyama vingine vya siasa havikuweka kabisa mgombea toka hatua ya awali. Mfano wa nne ni jiji la Mwanza. Ndugu wanahabari, katika jiji la Mwanza lenye mitaa 175, CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 175. Chadema walichukua fomu mitaa 160 na wameteuliwa 153. CUF walichukua fomu 30, wagombea 30 na wameteuliwa 29. ACT Wazalendo walichukua 37, wameteuliwa 35. TLP walichukua 23, wameteuliwa 19. DP walichukua 36, wameteuliwa 33. SAU walichukua 22, wameteuliwa 19. Demokrasia Makini walichukua 35 na walioteuliwa ni 33. NCCR Mageuzi walichukua 32 na wameteuliwa 30. Naamini mmejionea mwitikio huo na utetezi huo wa wagombea katika jiji la Mwanza, ingawa hata Mwanza kuna mitaa ambayo vyama vingine vya siasa havikuweka mgombea kabisa toka hatua ya awali. Aidha, mmeona wagombea wao waliorejesha fomu wameteuliwa kwa wingi kwa kuzingatia sifa zinazotolewa katika kanuni. Mfano mwingine ni manispaa ya Temeke. Ndugu wanahabari, katika halmashauri ya manispaa ya Temeke ambayo ina jumla ya mitaa 142, CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 142. Chadema walichukua fomu mitaa 105, wameteuliwa 96. CUF walichukua fomu wagombea 62, wameteuliwa wagombea 60. ACT Wazalendo walichukua fomu wagombea 67, wameteuliwa wagombea 59. DP walichukua fomu wagombea 7, wameteuliwa wagombea 6. NRA walichukua fomu wagombea 7, wameteuliwa wagombea 5. NCCR Mageuzi walichukua fomu wagombea 8, wameteuliwa wagombea 7. AAFP walichukua wagombea 10, wameteuliwa wagombea 9. Hivyo Temeke ipo takriban mitaa 37 ambayo vyama vingine vya siasa havikuweka wagombea kabisa toka hatua ya awali. Manispaa ya Moshi, ndugu wanahabari, katika halmashauri ya manispaa ya Moshi ambayo ina jumla ya mitaa 60, CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 60. Chadema walichukua fomu kwenye mitaa 59 na wameteuliwa 46. CUF walichukua fomu wawili na wameteuliwa wote. ACT Wazalendo walichukua fomu wagombea 22 na wameteuliwa wagombea 16. Manispaa ya Singida, ndugu wanahabari, katika halmashauri ya manispaa ya Singida ambayo ina jumla ya mitaa 53, vijiji 19 na vitongoji 83. Katika maeneo hayo CCM walichukua fomu kwenye mitaa, vijiji na vitongoji vyote. Chadema walichukua fomu kwenye mitaa 23, vijiji 6 na vitongoji 25 na wameteuliwa katika mitaa ni 19 kati ya 23. 19 kati ya 23. Waliochukua fomu vijiji ni 6 kati ya 6 walichukua fomu na wote wamerejeshwa. Vitongoji 23 kati ya 25 waliorejesha fomu. Chama cha ACT walirejesha fomu kwenye mitaa 9 na walioteuliwa ni 6 na hawakuweka wagombea katika vijiji na vitongoji. Manispaa ya Iringa, ndugu wanahabari, katika manispaa ya Iringa ambayo ina jumla ya mitaa 131, CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 131. Chadema walichukua fomu mitaa 131 na wameteuliwa 127. Waliochukua fomu 131, walioteuliwa Chadema ni 127. CUF walichukua 5 na 4 wameteuliwa. ACT Wazalendo walichukua 7 na wote 7 wameteuliwa. NCCR Mageuzi walichukua 13 na 11 wameteuliwa. NRA alichukua 1 na 1 ameteuliwa. Chauma walichukua 7 na 6 wameteuliwa. ADC walichukua 4 na 4 wote wameteuliwa. Demokrasia Makini alichukua 1 na mmoja huyo ameteuliwa. Manispaa ya Kigamboni, ndugu wanahabari, katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni ina mitaa 67. CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 67 na Chadema walichukua fomu katika mitaa 42 ambapo 40 wameteuliwa. CUF walichukua fomu katika mitaa mitano na wanne wameteuliwa. ACT Wazalendo walichukua fomu katika mitaa 38 na 31 wameteuliwa. Demokrasia Makini walichukua fomu katika mitaa 19, 17 wameteuliwa. Ada Tadea walichukua fomu katika mitaa 17, 14 wameteuliwa. Hivyo katika manispaa ya Kigamboni jumla ya mitaa takriban 25 vyama vingine vya siasa havikuweka wagombea kabisa toka katika hatua za awali. Manispaa ya Ilemela. Ndugu wanahabari, katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela ambayo ina jumla ya mitaa 171, CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote. Chadema walichukua fomu katika mitaa 133 na wameteuliwa 132 kati ya 133 waliochukua fomu. CUF walichukua fomu katika mitaa mitano na wameteuliwa mitaa yote mitano. ACT Wazalendo walichukua fomu katika mitaa 33 na wameteuliwa mitaa 28. NCCR Mageuzi walichukua fomu katika mitaa mitatu, wote wameteuliwa. UPDP walichukua fomu mitaa 11 na 9 wameteuliwa. Hivyo takriban mitaa 38 vyama vyote vingine vya siasa ukiondoa CCM havikuweka kabisa mgombea toka katika hatua ya awali, hali ambayo katika maeneo haya kura zitakazopigwa ni kura za ndio na hapana. Tarime mji. Ndugu wanahabari, halmashauri ya mji Tarime una mitaa 81. CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote. Chadema walichukua fomu katika mitaa 79 na wameteuliwa 76. Waliochukua 79, walioteuliwa 76. CUF walichukua fomu katika mitaa 12 na walioteuliwa ni 4. ACT Wazalendo walichukua fomu katika mitaa 9, wameteuliwa 8. Demokrasia Makini walichukua fomu katika mitaa 35, walioteuliwa ni 25. DP walichukua fomu katika mitaa 27 na wameteuliwa 19. Bunda mji. Ndugu wanahabari, halmashauri ya mji wa Bunda una mitaa 84. CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 84. Chadema walichukua fomu katika mitaa 73, wameteuliwa 70. Waliochukua 73, walioteuliwa 70 kabla ya malalamiko yoyote kuwasilishwa. Ina maana katika hatua ya awali kabisa waliochukua walikuwa 73, waliorejeshwa ni 70 kati ya 73. NLD walichukua fomu katika mitaa 10, wakateuliwa mitaa 8. ACT Wazalendo walichukua fomu katika mitaa miwili na wameteuliwa mitaa miwili. Demokrasia Makini waliochukua fomu katika mitaa mitatu na walioteuliwa mitaa yote mitatu. Mbulu mji. Ndugu wanahabari, halmashauri ya mji wa Mbulu una mitaa 58. CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote. Chadema walichukua fomu kwenye mitaa 39 na wote wameteuliwa 39. Hakuna aliyeondolewa toka kwenye hatua ya awali kabisa. TLP waliochukua fomu katika mitaa 9 wameteuliwa 7. ACT Wazalendo walichukua fomu katika mitaa mitano na yote wameteuliwa. Hii ni Mbulu mji ambapo mitaa 19 haikuwa na wagombea wa vyama vingine vya siasa. Halmashauri ya wilaya ya Malinyi. Ndugu wanahabari, halmashauri ya wilaya ya Malinyi ina vijiji 33. CCM walichukua fomu kwenye vijiji vyote 33. Chadema walichukua fomu kwenye vijiji 32 na wameteuliwa wote 32 katika hatua ya awali kabisa kabla ya malalamiko kuanza kuibuka. TLP walichukua fomu katika vijiji viwili, wameteuliwa kijiji kimoja. ACT Wazalendo walichukua fomu katika vijiji vinne na wameteuliwa vijiji vitatu. Halmashauri ya wilaya ya Ikungi.
Ndugu wanahabari, halmashauri ya wilaya Ikungi ambayo ina jumla ya vijiji 101, CCM walichukua fomu kwenye vijiji vyote 101. Chadema walichukua fomu katika vijiji 71 tu na walioteuliwa ni 67 kati ya 71 walioomba nafasi mbalimbali. CUF walichukua fomu katika vijiji vitatu na wameteuliwa wote watatu. ACT Wazalendo walichukua fomu katika vijiji 6 na wote wameteuliwa. NRA walichukua vijiji vitatu na wote wameteuliwa. ADC walichukua fomu katika vijiji 14 wakateuliwa wote. Aidha, vitongoji viko 539 ambapo CCM walichukua fomu kwenye vitongoji vyote. Chadema walichukua fomu katika vitongoji 326 wakateuliwa 325. Waliochukua fomu 326, nasisitiza, waliochukua fomu 326, walioteuliwa 325. CUF walichukua fomu katika vitongoji 13 wakateuliwa wote. ACT Wazalendo walichukua fomu vitongoji 5 wakateuliwa wote. NRA walichukua fomu vitongoji 11 wakateuliwa wote. ADC walichukua fomu vitongoji 28 wakateuliwa wote. Mfano mwingine ni halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Ndugu wanahabari, halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ina vijiji 76. CCM walichukua fomu kwenye vijiji vyote. Chadema walichukua fomu katika vijiji 76 wakateuliwa 73. Waliochukua 76, walioteuliwa kugombea 73. ACT walichukua fomu vijiji 17 wakateuliwa 17. Kuna vitongoji 513 katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ambapo CCM walichukua fomu katika vitongoji vyote 513 na kuteuliwa wote. Chadema walichukua fomu katika vitongoji 449 tu na wakateuliwa 443. Waliochukua ni 449, walioteuliwa ni 443. ACT walichukua fomu katika vitongoji 11 na 10 wakateuliwa. Halmashauri ya wilaya ya Musoma. Ndugu wanahabari, halmashauri ya wilaya ya Musoma ina vijiji 88 na vitongoji 500. CCM walichukua fomu kwenye vijiji vyote 88 na vitongoji vyote 500. Chadema walichukua fomu katika vijiji 81 tu na walioteuliwa ni 78. Waliochukua fomu 81, walioteuliwa 78, nasisitiza. ACT waliochukua fomu vijiji 9 na wakateuliwa ni 7. CUF waliochukua fomu katika vijiji 27 na walioteuliwa ni 26. Katika vitongoji 500, Chadema walichukua fomu katika vitongoji 397 na walioteuliwa ni 359. ACT waliochukua fomu ni vitongoji 14 na walioteuliwa ni vitongoji 13. Ndugu wanahabari, lengo la mifano hii ni kuufahamisha umma kuhusu malalamiko ya kukata wagombea kama inavyoelezwa na viongozi wa baadhi ya vyama. Maeneo haya machache niliyoyataja ni yale ambayo vyama vingi vimejiimarisha. Maeneo haya niliyoyataja ni yale ambayo yamejikita kule ambapo vyama vingi vimejiimarisha. Yapo maeneo mengine ambayo sikuyataja kwa sababu vyama hivyo vingine havikuwa na wagombea wengi katika maeneo hayo. Aidha, wengi ambao hawakuteuliwa ni kwa mujibu wa vigezo vya kikanuni na kulikuwa na nafasi ya kuweka mapingamizi dhidi ya mgombea au dhidi ya maamuzi ya msimamizi msaidizi na rufaa endapo mlalamikaji asingeridhika na uamuzi wa msimamizi msaidizi dhidi ya pingamizi alilowasilisha. Ndugu wanahabari, maeneo machache niliyoyataja hapo awali, wote mtakubaliana nami kwa kuwa siasa zake zimechangamka, lakini wapo wagombea wengi Wa vyama vya upinzani waliteuliwa baada ya kuwa na sifa za kikanuni. Aidha, wote mnafahamu kuwa vyama mbalimbali vya siasa vilitoa maoni yao kuhusiana na mchakato wa uteuzi wa wagombea. Ndiyo sababu Ofisi ya Rais TAMISEMI iliongeza muda wa rufaa ili kila chama kilichokuwa na nia ya kukata rufaa kufanya hivyo, pia kutoa nafasi kwa kamati za rufaa kujiridhisha na mchakato wa uteuzi wa wagombea uliofanyika na kushughulika na rufaa zilizowasilishwa mbele yao. Yote haya yamefanyika ili kuhakikisha uchaguzi huu unaendelea kuzingatia misingi ya utawala bora, haki ya wananchi kupata nafasi ya kuchagua viongozi inaowataka na haki ya kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi. Ndugu wanahabari, mtakumbuka pia kuwa yako maeneo ambayo yalilalamikiwa kuhusu uteuzi wa wagombea na baadhi kuinguliwa kinyume cha kanuni. Nilisikia malalamiko hayo na nikatoa nafasi au ufafanuzi juu ya hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa endapo kuna mgombea hakuridhika na mchakato wa uteuzi. Aidha, tarehe 12 mwezi Novemba 2024, kwa kuzingatia mamlaka niliyonayo kwa mujibu wa kanuni ya 52 ya tangazo la serikali namba 571, 573, 574 na kanuni ya 50 ya tangazo la serikali namba 572 yote ya tarehe 12 mwezi Julai 2024, na katika kuendelea kuonesha usikivu wa ofisi yangu kwa wadau wa uchaguzi na kwa kuzingatia 4R ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza mara kwa mara, na pia katika kuhakikisha wagombea wa vyama vyote vya siasa waliohitaji kukata rufaa wanapata muda wa kutosha kufanya hivyo, niliongeza muda wa siku 2 ili kuendelea kupokea na kushughulikia rufani mbalimbali zilizowasilishwa. Ndugu wanahabari, nawajulisha kuwa baadhi ya wagombea walichukua hatua hizo na kuwasilisha mapingamizi, na wale ambao hawakuridhika na matokeo ya mapingamizi waliendelea na hatua za rufani. Ili kuhakikishia kuwa haki imekuwa ikiendelea kutolewa na kutendeka na kanuni kufuatwa, wale wote ambao mapingamizi na rufani zilizokidhi vigezo wamerejeshwa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Wale ambao rufani zao zilikidhi vigezo vya kikanuni wamerejeshwa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Taarifa nilizopokea kutoka katika halmashauri zote ni kuwa takriban kati ya rufani 16,309 zilizopokelewa baada ya muda wa nyongeza wa siku 2 nilizoongeza za rufaa, takriban rufaa 5,589 zimepokelewa na kukubaliwa. Hii ilizingatia kuwa dosari ambazo zilisababisha kutoteuliwa kwao hazikuwa kubwa, hazikuathiri kanuni zinazoweza kuathiri matokeo yaliyokusudiwa na kanuni. Nitarejea. Baada ya kutoa siku za nyongeza, takriban rufaa 16,309 zilipokelewa, na kati ya hizo rufani 5,589 zilisikilizwa na kukubaliwa. Hii ilizingatia kuwa dosari zilizokuwepo katika rufani hizi hazikuwa na madhara yoyote ya kikanuni. Mwisho wa msisitizo. Ndugu wanahabari, mtakumbuka pia kuwa kwa nyakati tofauti walisikika viongozi wa vyama mbalimbali vya upinzani wakitoa tuhuma mbalimbali ambazo baada ya ufuatiliaji wake tuligundua hazikuwa na ukweli wowote na zililenga kuleta taharuki na kuchafua mchakato wa uchaguzi uliokuwa unaendelea vizuri kabisa. Mara nyingi ukweli unaposemwa, basi uongo uliotangulia kusemwa unachukuliwa kuwa ndio ukweli wenyewe. Nichukue fursa hii kutoa ufafanuzi wa baadhi ya tuhuma kama ifuatavyo.
Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa baada ya uteuzi wa wagombea tarehe 8 mwezi wa 11 2024, aliyekuwa diwani wa Ubungo, diwani mstaafu Bwana Boniface Jacob alitoa tuhuma kuwa katika mkoa wa Dar es Salaam wenye mitaa 636 wamekata majina ya wagombea wa Chadema 571 na yamebaki majina 45 tu, na kwa watendaji wa kata wamepewa maelekezo ya kutowateua wagombea wa Chadema. Ndugu wanahabari, tuhuma hizi hazikuwa na ukweli hata kidogo, kwa kuwa kwanza, halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam hazina mitaa 636. Hapana. Halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam una jumla ya mitaa 564 na sio 636 kama ilivyotajwa na diwani mstaafu, ambapo katika mitaa hii CCM walichukua fomu mitaa 564 na Chadema walichukua fomu katika mitaa 437 kati ya mitaa 564, na walioteuliwa ni 282 na sio 45 kama ilivyotamkwa na diwani mstaafu wa Ubungo. ACT walichukua fomu mitaa 219 na walioteuliwa ni 144, na CUF walichukua fomu mitaa 148 na walioteuliwa ni 93. Huu ndio ukweli ambao wananchi wanapaswa kuujua na sio uongo uliosemwa awali. Ndugu wanahabari, mtakumbuka pia katika mitandao ya kijamii diwani wa Ubungo mstaafu kwa mara nyingine alieleza kuwa katika vijiji 32 vilivyopo katika wilaya ya Rufiji wanachama wa Chadema wameondolewa wote. Ni vyema umma wa Watanzania ukafahamu kwamba wilaya ya Rufiji haina vijiji 32, ina vijiji 38, si 32. Katika vijiji hivyo kuna vitongoji 178. Katika vijiji vyote 38 vilivyopo wilaya ya Rufiji, Chadema walisimamisha mgombea mmoja tu. Katika vitongoji 178 Chadema waliweka wagombea wawili tu na si wagombea 32 kama ilivyodanganywa na diwani mstaafu wa Ubungo. Hivyo si kweli kwa katika jimbo la Rufiji wagombea wote wa Chadema wameondolewa, na ni vyema kuwaeleza umma kuwa hawakuweka wagombea katika maeneo hayo yaliyotajwa. Ndugu wanahabari, ipo taarifa kwa umma iliyotolewa na Chadema tarehe 9 Novemba iliyokuwa ina tuhuma mbalimbali ikieleza kuwa ofisi za watendaji wa mitaa, vijiji na vitongoji kwa wilaya za Bukoba vijijini, mkoa wa Kagera, mkoa wa Dar es Salaam, Simiyu, Solwa, Bariadi na maeneo mengine nchini zilikuwa zimefungwa na kusababisha wagombea kushindwa kuwasilisha mapingamizi. Ukweli ni kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya ufuatiliaji katika maeneo hayo na maeneo mengine ili kubaini kuwa ofisi hizo kweli zilikuwa zimefungwa au hazikufungwa. Baada ya tafiti na tathmini iliyofanywa na ofisi ya Rais TAMISEMI, iligundulika kwamba ofisi hizo hazikufungwa kabisa, zilikuwa wazi na wagombea walifanikiwa kupeleka mapingamizi yao katika maeneo hayo. Tulipata taarifa ya picha, tukapata taarifa za video, tukapata taarifa za audio kutoka kwa viongozi wa mikoa wa TAMISEMI na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wakiwemo wenye viti wa Chadema katika mikoa hiyo, wakithibitisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Aidha, wahusika waliolalamika hawakuwa na uthibitisho wa ofisi hizo kufungwa. Ndugu wanahabari, katika taarifa hiyo ndio rejea hapo juu ilieleza pia kuwa baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi katika wilaya ya Buhigwe na Kigoma wameondolewa kwenye nafasi zao baada ya kufanya uteuzi wa wagombea tarehe 8 Novemba 2024. Tuhuma hizi, ndugu wanahabari, ndugu wahariri, ndugu wa Tanzania, tuhuma hizi zilikuwa ni za uongo zenye lengo la kuwapotosha Watanzania. Hazikuwa na ukweli, kwani katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji hakuna msimamizi aliyeondolewa kwenye nafasi yake kwa sababu yoyote. Nasisitiza, hakuna msimamizi aliyeondolewa baada ya tarehe hiyo 8 inayozungumzwa kwa sababu yoyote. Watendaji wote walioteuliwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Tuhuma hizo zilikuwa ni za uongo zenye lengo la kupotosha na kutengeneza taharuki kwa Watanzania. Aidha, katika halmashauri ya wilaya ya Buhigwe, wasimamizi wasaidizi wawili wa kijiji cha Katundu na Bukuba waliondolewa katika nafasi zao tarehe 27 Oktoba 2024. Hakuna mtumishi aliyeondolewa tarehe 8 Novemba 2024. Na hawa watumishi waliondolewa kwa sababu mbalimbali za kiutumishi, lakini haikuwa tarehe yoyote kama ilivyozungumzwa na taarifa iliyotolewa na viongozi wa Chadema. Hivyo hakukuwa na ukweli kwamba watumishi hao waliondolewa kwa sababu ya kupitisha wagombea wa upinzani. Ndugu wanahabari, nimeona hili pia nilitolea ufafanuzi na kuonyesha ukweli wa malalamiko hayo, ukizingatia kwamba taarifa hii ilitolewa na chanzo sahihi cha chama husika. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuendelea kuwasihi wadau wote wa uchaguzi, ikiwemo vyama mbalimbali vya siasa, kuacha kufanya propaganda ambazo hazina ukweli na zinazoweza kuleta taharuki inayoweza kusababisha uvunjifu wa amani. Ni vyema waendelee kueleza umma wa Tanzania ukweli na uhalisia juu ya ushiriki wa vyama vya siasa katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ninarejea, ni vyema viongozi wa vyama vya siasa wakaeleza ukweli kuliko kutengeneza propaganda ili kupata huruma kwa Watanzania ambayo haiendani kabisa na misingi tulionayo ya katiba na sheria zetu tulizonazo. Ukweli huo utawasaidia kujenga imani ya wananchi ili waamini na kukubali kugombea kupitia vyama vyao. Wakiwa wakweli na wawazi, watawafanya Watanzania kujitokeza wakati mwingine kuomba nafasi mbalimbali katika vyama kupitia vyama vyao. Ndugu wanahabari, niendelee kuvishukuru sana vyombo vyote vya dola kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya katika kuhakikisha kuwa nchi yetu ni tulivu na siasa zinazoendelea ni siasa za kistaarabu na hazikiuki misingi ya utawala bora wala kuhatarisha amani ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, kwa kuhitimisha, niendelee kuwahimiza wadau wote wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na wasimamizi wa uchaguzi, kuendelea kuzingatia sheria, kuendelea kuzingatia kanuni za uchaguzi ili kuhakikisha uchaguzi huu unaendelea kufanyika kwa misingi ya haki, misingi ya usawa na utawala bora. Baada ya maelezo hayo, ninawashukuru na asanteni sana sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa mengi ya waandishi wa habari. Lakini pia tutapata fursa ya kupata maswali machache kutoka kwa waandishi pamoja na wahariri. Karibuni. Asante sana. Nianze na Oliver.
Asante, naitwa Oliver Nyeriga, niko East Africa TV. Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba baadhi wanapotosha. Je, ni hatua gani ambazo zimeanza kuchukuliwa? Kwa sababu tunaona jambo likiendelea kudanganywa, wengi wanaendelea kuchukua zile takwimu ambazo si sahihi. Je, ni hatua gani ambazo tayari zimeanza kuchukuliwa ili kuweza kuzuia jambo hili lisiharibike?
Asante sana Oliver.
Naitwa Saleh Mohamed, natoka Mwanahalisi. Mheshimiwa Waziri, nitaka kufahamu hapa umezungumzia Takwimu zile za 30,970 na ambazo ni asilimia 38.51 kabla hawajaenguliwa. Nilikuwa nataka kufahamu baada ya kuenguliwa. Watanzania wanataka kufahamu baada ya kuenguliwa. Hilo ni swali la kwanza. La pili, kwenye zile kanuni hakuna kanuni inayosema mtu aenguliwe kwa sababu amekosea jina, herufi au mwaka. Wale wasimamizi waliwaengua kutoka kwenye kanuni gani? Na wewe ndio msimamizi, una furaha na hilo?
Asante David.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa David Rwikiza Runyagira, ni mhariri mkuu wa Wasafi, lakini pia mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi cha Good Morning on Saturday. Mimi nataka nijielekeze kwako wewe mwenyewe ikiwa ndio msimamizi mkuu wa uchaguzi. Kelele zimetoka sehemu mbalimbali. Nimeona unaongelea sana wanasiasa, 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 lakini kuna viongozi wa dini wamelalamika na watu wengine. Sasa wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, naomba kwenye maeneo mawili unipe tathmini yako ambayo hata Mungu anaiona kwenye mwenendo mzima wa zoezi hili, lakini pia mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024.
Asante sana. Karibu.
Nakushukuru ndugu waziri, umetupiga takwimu kweli kweli hapa leo mpaka tunaona nyota nyota hapa kidogo. Ndugu yangu amenifilisi, lakini hajanifilisi sana. Mimi niwe very clear. Zipo taasisi mbili za dini, CCT na TEC, wametoa matamko makubwa. Hatuwezi kuzamisha vichwa kwenye mchanga tuseme hatujasikia au hatujaona. Ni nini maoni yako juu ya matamko hayo mawili ya CCT na TEC? Hizi ni taasisi mbili ambazo zinafanya kazi vizuri sana katika nchi yetu na zina uhusiano mzuri sana na serikali, lakini wameonyesha kwa dhahiri kabisa kwamba ipo dosari kubwa sana ya kimsingi katika mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Mchengerwa, umeepa kabisa kuzungumza habari ya uandikishaji. Contentious kubwa kabisa ilianza katika uandikishaji, na hapo umeepa kabisa kuzungumza habari ya uandikishaji. Hakuna utaratibu uliokuwa dhahiri wa uwazi wa ushahidi wa nani anastahili kuandikishwa na anastahili, na kumekuwa na malalamiko juu ya uandikishaji. Hakukuwa na kitambulisho, hakukuwa hakuna evidence yote, watu wameandikishwa tu. Tumesikia malalamiko ya waandikisho wa wanafunzi ambao wako chini ya umri. Ni nini kauli yako juu ya madai hayo na taratibu hizo ambazo zimezungumzwa kwa kina sana katika uchaguzi ambao utatarajiwa tarehe 27 mwezi huu? Asalamu alaykum.
Asante, tuko upande huu, tutarudi huko Nevin. Karibu ya Mora.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Yamora, naandika ni mhariri wa Mwananchi. Mheshimiwa Waziri, kuna zile siku mbili ulizoongeza za ukata rufaa, ni baada pia ya maombi ya Chama cha Mapinduzi kuomba kuyapuuza baadhi ya makosa. Makosa hayo ambayo yamekuwa yakizungumzwa maeneo mbalimbali yamefanywa na watendaji wa chini. Ukiwa msimamizi wa uchaguzi, hatua gani madhubuti ambazo zimeanza kuchukuliwa kwa hawa ambao wameonyesha dosari ili tarehe 27 yasijirejee? Swali la pili, kwenye zile siku mbili ambazo kwenye taarifa yako ile ya kurasa mbili ilitoa maelekezo kurecall baadhi ya zile rufaa na kuzitolea uamuzi, lakini tumeona vyama sisi, tumeona Chadema, tumeona ACT Wanaendelea kusema hakuna chochote ambacho kimefanyika. Wameendelea kuenguliwa na wameenguliwa kwa baadhi ya wagombea, sifa za mgombea ujasiriamali, na mwanasheria wa TAMISEMI alitueleza ujasiriamali ni sifa halali. Hizo siku mbili bado kilio ni kile kile. Ndugu yangu Jesse amegusia swala la TEC na CCT. Tunakwendaje kwenye uchaguzi katika mazingira hayo?
Asante.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Joseph Kulango, anatoka Raia Mwema. Kwa hali inavyoendelea, kumeshakuwa na kambi mbili sasa za mvutano. Wapinzani wana pointi zao na upande wa pili una pointi zake, especially wewe ambaye ni msimamizi. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna mmoja wa viongozi wa vyama vya upinzani ametoa tamko akihamasisha wanachama wake kwamba kampeni zitakapoanza wanachama wake wavamie mikutano ya CCM ili wakahoji kwa nini CCM inafanya hujuma katika process nzima ya uchaguzi. Sasa kama msimamizi mkuu wa uchaguzi una tamko gani? Lakini lingine, kwenye mitandao huko huko anaonekana kiongozi mmoja wa chama cha siasa cha upinzani akiwatimua viongozi wa TAKUKURU kwenye mkutano wa kutoa elimu kuhusu rushwa. Sasa kama umeiona na wewe kama msimamizi mkuu una tamko gani kuhusu hilo?
Asante sana Sharon.
Naitwa Sharon Saua, natokea gazeti la Mwananchi. Na maswali mawili Mheshimiwa Waziri. La kwanza ni umetutajia takwimu za watu walioleta mapingamizi na kurejeshwa. Nilikuwa nataka kujua CCM ni wangapi ambao waliwekewa mapingamizi na walikata rufaa, kama rufaa zao zilikubaliwa ni ngapi na ngapi hazikukubaliwa. Alafu nataka kuelewa pia katika haya na rufaa 16,000, zaidi ya 16,000 zilizokatwa, umesema 5,586 zimekubaliwa. Nilikuwa nataka kujua sababu zipi zilizofanya mkubali haya mapingamizi au rufaa hizi zaidi ya 5,000 na sababu zipi ambazo zimefanya myakatae yale 11.
Asante Amani.
Asante. Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Amani Mbando, naandikia Channel 10. Swali langu ni mawili. Kwanza, kwenye asilimia 38 ya wale wagombea wa vyama vya upinzani ni kabla ama takwimu zile ni za kabla, umesema ni kabla. Je, baada ya hapa ni asilimia ngapi? Lakini kuweka vizuri pia kwa dada yangu Sharon hapa kwenye hizi rufani 16,000 kama sijakosea, kwenye zile 5,000 kama ulivyozungumza ni kwamba zimeondolewa kwa sababu ya dosari ambazo umesema ni dosari ndogo ndogo. Kipimo cha hizi dosari ndogo ndogo ni kipi? Na hizo ambazo zimeachwa dosari kubwa ambazo pengine unaweza kututajia ni zipi?
Asante Nevin.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi ni Neville Meena kutoka Media Brains. Malalamiko yaliyotolewa na vyama vya siasa haya mengine ambayo amezungumza ya taasisi za kidini, 100% Mheshimiwa Waziri umesema ni uzushi, ni propaganda. Hivi kweli kabisa watu wazima nchi nzima wanaweza kutoa malalamiko kweli kabisa kwamba yote ni ya uzushi, yote ni uongo, yote ni propaganda 100%? Naomba kupata paramita katika eneo hilo. Hilo la kwanza. Jambo la pili, zile halmashauri tatu ambako kuna mkanganyiko wa wakimbizi, feti yake ni nini? Ndio imeisha, hawatafanya uchaguzi ama plani ya serikali ni nini kwamba eneo hilo pengine halita yani itakuwaje? Yani nataka kufahamu kwa sababu umetuambia, amezitaja hapa, pengine siwezi kuzirejea kwamba itakuwaje hizo katika halmashauri tatu. La tatu na la mwisho, Mheshimiwa Waziri, 38% 38 ya vyama vya siasa vya upinzani kusimamisha wagombea katika maeneo vita. Wewe ukiwa msimamizi wa uchaguzi unafurahia hiyo hali? Unadhani kwamba ina afya katika demokrasia ya nchi yetu Hasa tunapoangalia ustawi wa serikali za mitaa ambako wewe umepewa dhamana ya kuisimamia.
Asante sana.
Mimi langu ni Peter Nyanje, nafanya kazi na gazeti la Pambazuko. Kwa ujumla wake, nafasi 60% nafasi zote zinazogombewa, wagombea wake watapigiwa kura ya ndio au hapana. Sasa tunajua kwenye uchaguzi wa kawaida wanapokuwepo wagombea wengi, kuna taratibu zake, wanakuwa na mawakala wao ili kudhibiti zile kura zao. Sasa hawa watakaopigiwa kura ya ndio au hapana, kuna uhakiki gani uliowekwa kuhakikisha kwamba zile za ndio ni idadi hiyo kweli na zile za hapana ni idadi hiyo kweli?
Asante. Swali la mwisho.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Ronald Sonyo, natoka shirika la habari la Uturuki TRT. Naomba kufahamu Chama cha Mapinduzi kupitia katibu wake aliomba wizara pamoja na TAMISEMI kwamba kuna yale makosa madogo madogo wameomba muyapuuze, na wale ambao watakuwa wamebainika kwamba wamefanya yale makosa warejeshwe. Ni wangapi ambao wamerejeshwa kupitia ile kauli ambayo alitoa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM, na kama ndiyo wapo ni kwa kanuni gani? Asante.
Asante sana. Maswali tumepokea ya kutosha. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Sasa nitawanyanyua wataalamu kwanza, alafu mimi nitamalizia mwisho. Wataalamu wako wapi?
Wapo.
Haya, kila mmoja ajibu hoja hizo, alafu mimi nitamalizia. Mpelekee maiki. Ndio hizi. Peleka rudishie.
Asante Mheshimiwa Waziri, naomba nijibu baadhi ya hoja ambazo nimezinukuu. Naomba nizungumzie swala la uandikishaji. Kuna mmoja amehoji kwamba hatukuzungumzia swala la uandikishaji na kwamba kulikuwa. Asante. Jina langu Angelista Kihaga, ni mkurugenzi wa idara ya serikali za mitaa TAMISEMI. Labda nikizungumzia swala la uandikishaji, kwa maana ya kwamba kulikuwa na malalamiko kwamba uandikishaji haukuwa na mambo mengi ya kuhitaji ili kuandikishwa. Labda tu Mheshimiwa Waziri nitoe ufafanuzi kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa kama wote tunavyofahamu kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria ni uchaguzi wa ngazi za msingi kabisa katika maeneo ya makazi. Na tafsiri inayosemwa mkazi, maana yake wananchi wanaokwenda kuchaguana ni wananchi wale wanaoishi katika eneo husika. Na hili Mheshimiwa ndugu wanahabari, limetoka kutoka kwenye tafsiri ya sheria yenyewe, kwa maana ya kwamba wanachaguana wananchi wa eneo husika, kwa maana kama kitongoji au mtaa. Na hakukuwa na vizingiti vingi vya kuwafanya wananchi wasiweze kushiriki kikamilifu katika maeneo yao, kwa sababu cha kwanza cha msingi ni wananchi kufahamiana. Kwa hiyo haitarajiwi mgombea yoyote au mpiga kura anayetoka nje ya kitongoji husika au mtaa husika. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi, ndio maana hakukuwa na mahitaji mengi ambayo yanaweza kuleta kikwazo kwa wananchi husika katika eneo hilo washindwe kujiandikisha. Lakini pia kanuni zilitoa maelekezo kwa maana ya kwamba katika eneo husika endapo kuna mgombea au mwananchi aliyejiandikisha katika eneo husika anatiliwa shaka Basi anaweza kuhitajika kuwasilisha kitambulisho, lakini kitambulisho ilikuwa sio hitaji la msingi. Lengo ni hilo hilo kwamba wananchi wale wanaotambulika kwenye ngazi ile ya chini kabisa ni wananchi wanaofahamiana. Lakini kuna hoja nyingine imetolewa ambayo inahusiana kwamba amehoji kwamba ni hatua gani zimechukuliwa kwa watendaji ambao hawakuzingatia kanuni walipofanya uteuzi. Labda hili ndugu wanahabari nilifafanue vizuri. Ni kwamba si kwamba wamerejeshwa kwa sababu waliofanya awali walikiuka kanuni. Mheshimiwa, wote tunafahamu Mheshimiwa Waziri alitoa tangazo na akaelekeza kwa maana kwamba wafanye mapitio ili yale makosa madogo madogo ambayo hayataleta athari, na amerudia tena leo, ambayo hayaleti athari kwa mujibu wa kanuni, basi yaweze kurekebishwa badala ya kuwatoa hawa wagombea kwa sababu wamekosea mambo hayo madogo. Labda naweza nikatoa mfano. Kwa mfano, unakuta mgombea alitakiwa ajaze chama, kanuni zinasema aandike chama chake kwa kirefu, akaandika kifupi. Sasa hilo lilikuwa liko kwenye kanuni. Sasa katika hali ya kawaida na kwa kadri Mheshimiwa Waziri amefafanua ili kukuza demokrasia lakini kutoa nafasi kwa Watanzania walio wengi, basi maana ile inabaki kwamba chama ni chama. Ikiandikwa Chadema maana yake mtu anajua ni chama cha demokrasia na maendeleo na mambo mengine kama hayo. Lakini kuna maeneo mengine mtu alitakiwa, kuna fomu ambazo zimeambatana na kanuni. Kwa hiyo kila anayetakiwa alipaswa kujaza vema fomu hizo ili anapowasilisha maombi yake. Unapofika kwamba mtu amejaza jina lake ambalo alilojaza kwenye fomu ya kuteuliwa linatofautiana kidogo na jina ambalo liko kwenye orodha aliyojiandikisha wakati wa uandikishaji. Sasa huyu mtu jina tu badala ya Omari yenye I ameweka Omari yenye R. Aliyemwengua hatuwezi kusema likiuka, kwa sababu ni kweli jina aliloonekana amejiandikisha na jina ambalo liko kwenye fomu hayafanani, lakini au hakuweka jina la katikati na mambo mengine. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri kwa mujibu wa mamlaka ambayo amepewa ya kikanuni, ndipo alielekeza kwamba mambo hayo yafanyiwe marejeo ili mambo hayo madogo madogo ambayo hayaleti athari kwenye kanuni basi yaweze kupuuzwa na waweze kurejeshwa. Lakini kuna jingine limezungumzwa, kuna hoja nyingine, kuvamia mikutano. Kuvamia mikutano ni kosa la jinai kama ilivyo makosa mengine. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Waziri anaweza akatolea ufafanuzi, lakini nini ni kosa la jinai? Kwa maana ya kwamba mtu anapotangaza kwamba anaenda kufanya kosa la jinai, basi kuna vyombo ambavyo vinapaswa kuchukua hatua. Lakini kuna hoja nyingine, kutoa takwimu za rufani wa habari. Wote tunafahamu kwamba zoezi la rufani kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa miongozo iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri lilikamilika jana, na jana limekamilika mida ya saa 12 jioni. Kwa maana hiyo, na baadhi ya wakata rufani wengine wamekwenda mpaka mida ya mwisho kabisa, kwenda saa 11, muda mfupi tu kabla ya zoezi kukamilika. Kwa hiyo takwimu hizi bado zinaendelewa kufanyiwa kazi, bado hazijakamilika. Na swala jingine, hoja nyingine, amezungumza mwanahabari mwingine kuhusu maeneo yale ya wakimbizi kwamba je, maeneo hayo ina maana halmashauri hizo hazifanyi uchaguzi. Labda tu nitoe ufafanuzi. Kuna baadhi ya maeneo katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na halmashauri ya wilaya ya Kaliua ni makazi ya wakimbizi, na mle ndani wana wakimbizi na wanaendelea na shughuli zao, na si kwamba halmashauri nzima, ni baadhi ya vitongoji na baadhi ya vijiji. Kwa hiyo kama kuna wananchi ambao wana sifa za kuwa wapiga kura na mambo mengine kwenye maeneo hayo, wapaswa kwenda kwenye maeneo ambayo sio makambi, ambayo sio makambi. Lakini Shughuli wote tunafahamu kwamba shughuli hizo zisingeweza kufanywa kwenye maeneo hayo ambayo yana mchanganyiko, ni makazi ya wakimbizi. Lakini kuna rufani zimekamilika. Okay, hii ya rufani nimeshaizungumzia kwamba zimekamilika jana. Data hiyo hatuwezi kuwa nayo kwa sasa leo mida hii kwamba ni wangapi sasa wamebaki na wangapi wanaendelea baada ya masuala ya pingamizi na rufani zinaendelea kuandaliwa. Kuvamia mikutano nimekwisha lizungumza, lakini halmashauri hizi ambazo zifanye uchaguzi nimezungumza, hatua zilizochukuliwa nimezungumza, kwa maana ya kwamba si kwamba walikuwa wamewakata, ila na katika utaratibu za kawaida hata maeneo mengine hata mahakamani kuna wakati mwingine ambapo ukiwa hukuridhika unakata rufaa, na unapokata rufaa endapo hapo yakafanyika mapitio ukaonekana kwamba unakidhi vigezo, basi unaweza kupata haki hiyo. Lakini katika uandikishaji pia tumeona kwamba malalamiko mengi pia wakati wa uandikishaji kwamba yamelalamikiwa, lakini katika maeneo hayo kulikuwa na mawakala wengi, sio wakala wa chama kimoja. Kwa hiyo kuna mawakala waliokuwepo kwenye vituo na malalamiko hayo yametolewa si na mawakala wote kama walivyosema, ni baadhi ya maeneo. Kwa hiyo mawakala waliokuwepo pia walikuwa na wajibu wa kujua ni nani anaandikishwa na kama wa vigezo. Lakini kuna
Haya, kama umaliza na mimi nimalizie. Una la kuongeza eh?
Moja ni la wakala wa kura za hapana. Kwa mujibu wa kanuni, wakala aliyeainishwa kwenye kanuni ni wakala wa mgombea au chama chenye mgombea, kwa sababu jukumu kubwa la wakala ni kumwakilisha au chama chake, lakini pia kulinda maslahi ya mgombea au chama chake. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni, wakala atakayekuwepo pale ni wakala wa mgombea. Kwa hiyo mgombea ambaye yupo kama ni mmoja, basi atakuwa na wakala, lakini pia kwenye kile kituo cha kuhesabia kutakuwa kuna watu wengine ambao watakuwa wanashuhudia upigaji kura na uhesabuji wa kura. Kwa hiyo kutakuwa kuna watazamaji wa uchaguzi ambao wamepewa kibali cha kutazama, lakini na watu wengine ambao wamejumuishwa kwenye kanuni ambao wanaruhusiwa kuwepo siku ya kupiga kura katika kituo cha kupiga kura. Asante.
Lilobaki. Au nimalizie? Ndugu wanahabari, haya turudi huko sasa. Nadhani maswali mengi yamejibiwa. Ninataka nisisitize jambo moja ambalo mkurugenzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa amekwisha lisema. Uchaguzi wa serikali za mitaa unapata kibali chake kupitia ibara ya 145, 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo imeanzisha wizara hii, Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini na sheria mbalimbali zinazotafsiri katiba, kanuni na taratibu na miongozo ambayo imewekwa. Msingi wa uchaguzi huu kama ambavyo maswali mengi yamekuwa yakiulizwa na mnaweza mkajionea, wapo baadhi ya wagombea waliondolewa kwenye nafasi kwa sababu hawakujiandikisha kwenye mitaa, wengine si wakazi wa mitaa ile. Kwa hiyo mnaweza mkaona namba hiyo imekuwa kubwa kwa sababu wapo waliogombea si wakazi wa eneo lile. Hasa kama si mkazi, huwezi kuongoza watu katika eneo husika. Uchaguzi wa serikali za mitaa unahusu kurejesha mamlaka kwa wananchi wa eneo fulani. Na msingi huu Baba wa Taifa wakati anauanzisha alizingatia kwamba viongozi wa mitaa katika eneo husika wao watakuwa ni sauti ya wananchi kwa niaba ya wale wote wanaoishi katika mtaa fulani. Na hii ndio sababu ya msingi ni kwa nini anayegombea anapaswa kuwa ni yule ambaye anaishi mkazi wa eneo lile. Na ndio sababu tumekuwa na siku takriban 10 za usajili, wanapaswa wananchi kujisajili, kujiandikisha. Sasa kama hukujiandikisha kwenye ule mtaa na hauishi kwenye mtaa ule, wewe maana yake automatically Umejiondoa kugombea katika nafasi ya uongozi katika mtaa huo kwa sababu wewe si mkazi wa eneo lile. Kwa hiyo msingi wa uchaguzi huu ni kurejesha mamlaka kwa wananchi wanaoishi katika maeneo ambayo yanatambulika kwa mujibu wa sheria. Huu ndio msingi mkuu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kurejesha mamlaka kwa wananchi wa mtaa fulani, kijiji fulani au kitongoji fulani, ili wale wawe ndio wawakilishi wa wananchi katika misingi yote inayotambuliwa kwa mujibu wa katiba, ibara mbalimbali, lakini msingi mkuu wa uwakilishi ni ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. David aliuliza swali tathmini ni ipi, kwa sababu watu wamezungumza wengi katika maeneo mbalimbali. Wadau wamezungumza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Tathmini yetu ni ipi? Ikoje? Mwenendo mzima, mchakato, sisi tunaonaje kama TAMISEMI? Sisi kwanza tunawapongeza Watanzania, na kifikra tunaamini tumefanikiwa, kwa sababu huu ndio unakuwa uchaguzi wa kwanza wa serikali za mitaa uliozungumzwa katika kila eneo la tabaka la nchi yetu. Kila Mtanzania amezungumza. Tukiangalia tathmini na historia ya chaguzi ambazo zimefanyika, uchaguzi huu umezungumzwa na Watanzania wengi, na maana yake sisi tumefanikiwa kwa sababu Watanzania wamejua umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ndio sababu kuu, na tunasema tumefanikiwa. Kwa hiyo tunatamani watu waendelee kuzungumza, Watanzania waendelee kujitokeza wakati wa kupiga kura, lakini hili litatufundisha kesho Watanzania wajue kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu kwa ajili ya taifa letu, kuweka viongozi ambao ndio viongozi wakuu wanaopatikana kwenye maeneo yetu ya msingi kule chini. Kwa hiyo tumefanikiwa sana katika kukujibu swali hili, tumefanikiwa na tunaamini kwamba mwenendo huu umetusaidia kama wizara kwa Watanzania kufahamu umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninyi waandishi ni mashahidi, wahariri ni mashahidi. Lini uchaguzi wa serikali za mitaa umezungumzwa kama mwaka huu? Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tumefanikiwa, na niendelee kuwaomba, endeleeni kuzungumza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa katika misingi ya facts, kwa Kiswahili tunahitaji ukweli na uhalisia. Tuzungumze kuhusu uchaguzi katika misingi ya ukweli na uhalisia. Na takwimu nimewapatia hapa, zaidi ya asilimia 66.49 vyama vya upinzani havikusimamisha kabisa wagombea, havikusimamisha kabisa wagombea kwenye nafasi za wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Sasa mnaweza mkajionea, na hii ndio hali halisi. Hii inajibu swali ya viongozi mbalimbali wa dini waliotoka na kuzungumza. Ninyi wahariri, nendeni mkaseme ukweli kwamba yanayosemwa hizi ndio fact halisi. Ukweli ndio huu ambao tumewaambia sasa. Na lazima nisisitize kwamba uchaguzi popote duniani si huruma. Uchaguzi unaotawaliwa na sheria, si huruma. Uchaguzi hauna huruma. Uchaguzi ni sheria ambayo sisi wenyewe tumekubaliana ndani ya vyama mbalimbali. Na makubaliano haya tuliyafanya kwa pamoja kwa vyama vyote kushiriki kwenye taratibu za msingi kabisa toka tulipoanza mchakato. Nimewaambia uchaguzi wa serikali za mitaa ni kalenda ya mwaka mzima. Toka Oktoba mwaka jana ni kalenda, kila siku ni kalenda. Leo kuna matukio haya ambayo yapo kwa mujibu wa kalenda, ni kalenda ya mwaka mzima. Kwa hiyo hii inatusaidia sana kutambua maeneo ambayo kanuni zetu, sheria zetu, taratibu zetu tulizozitunga sisi wenyewe, vyama vyote 19 vilishiriki kuandaa kanuni hizi. Kwa hiyo uchaguzi si huruma, ni sheria. Na hakuna taifa ambalo watu wataona huruma tutaamua kuvunja sheria. Haiwezekani. Hakuna taifa la namna hiyo. Ni lazima kila mmoja wetu kujikita katika misingi ya katiba, kila mmoja wetu kujikita katika misingi ya sheria, kujikita katika misingi ya kanuni ambazo tumekubaliana wenyewe katika vikao mbalimbali. Kwa hiyo vyama vilikaa vikakubaliana kwamba kanuni zetu zinasema kwamba mgombea atakosa sifa ya kuteuliwa kwa sababu moja, labda mgombea kuomba nafasi za kugombea katika maeneo ambayo yeye si mkazi katika eneo lile, ina maana wewe umejiengua moja kwa moja. Baadhi ya wagombea kutojiandikisha katika daftari la kupiga kura, daftari la serikali za mitaa katika maeneo walioomba kugombea ambapo Hapa kwa mujibu wa kanuni wamepoteza sifa ya kuchaguliwa. Tatu, pengine kukataliwa kwa sababu walalamikaji hawakuwa wamechukua fomu za kugombea tangu awali. Leo huwezi kuibuka unalalamika na hukuomba nafasi katika eneo unalolalamikia. Leo huwezi kuibuka unataka kugombea nafasi ya kijiji ukajaza unagombea nafasi ya kitongoji kwa sababu eneo lile hakuna kitongoji, let's say. Au unajaza nafasi ya kitongoji, eneo lile nafasi iliyopo wazi si ya kitongoji, ni nafasi ya kijiji, huwezi kuteuliwa. Au baadhi ya wagombea kugombea nafasi zaidi ya moja, baadhi ya wagombea kukosa sifa za uraia. Hatuwezi hata siku moja kama taifa tukapitisha wagombea ambao si raia wa Tanzania. Hii imetokea kwenye baadhi ya mikoa, Kigoma, kule Lindi, Mtwara na maeneo mengine. Haiwezekani tupitishe kwa huruma tukampitisha mgombea ambaye si raia wa Tanzania. Hili halikubaliki. Tutakuwa na taifa la namna gani? Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo Watanzania wanapaswa kuyajua. Lakini wapo wagombea, ipo wagombea asilimia kubwa ambao umri wao ni mdogo, kinyume na katiba, kinyume na sheria, kinyume na kanuni. Tumejionea kuna wagombea kwenye baadhi ya maeneo wana miaka 19, wengine wana miaka 20, hawajatimiza lile takwa la kikatiba la miaka 21 la kugombea nafasi mbalimbali, takwa la kikanuni ambalo limetolewa, ambao tulikubaliana vyama vyote kimsingi, vyama vya siasa. Lakini baadhi ya wagombea kutoainisha nafasi wanazogombea, baadhi ya wagombea kujidhamini wenyewe, kwa sababu kanuni na sheria kokote duniani, si Tanzania tu, wapo wagombea wameamua kujidhamini wenyewe, si vyama vyao vya siasa, walijidhamini wenyewe. Sasa sheria ni msumeno, na sheria hii tuliitunga wenyewe tukakubaliana. Tulipokubaliana kwamba tuwe na siku moja ya kujiandikisha au tuwe na siku moja ya kuchukua fomu kujaza na kurejesha, tukakubaliana na vyama vyote vya siasa kwamba siku moja haitoshi, na sisi wenyewe ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI tukasema kwamba tutaongeza siku ziwe siku 7, tukiamini kwamba vyama vyote nchini vitajikita katika kusaidia wagombea wake ili wanapojaza fomu siku 7 zitoshe kwa vyama vya siasa kujipanga kupitia fomu wanazojaza na kuziwasilisha zikiwa zimekamilika. Lakini ukweli ni kwamba fomu nyingi hazikupitiwa. Na hata tulipotoa nafasi ya siku 2 ilitusaidia sana katika yale makosa ambayo hayaathiri kanuni. Nataka nisisitize hapa, hakuna kosa ambalo linaathiri kanuni na tukapata huruma ya kumrejesha mgombea na tunaona kabisa kosa hili linaathiri kanuni. Nimezungumzia kuhusu umri ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza kwa kina kabisa kuhusu umri. Sheria zetu zimeeleza kuhusu umri, kanuni zetu za uchaguzi zimeeleza kuhusu umri. Sasa hatuwezi kuweka huruma sehemu ambapo sheria iko wazi kabisa na kanuni zetu ziko wazi. Lakini pale ambapo tunaona hakuna madhara ya kikanuni, kwa mfano imekosewa herufi moja katika jina, haya yote yalizingatiwa wakati wa kanuni, na ndio sababu wagombea wengi zaidi ya 5,000 walirejeshwa wakati wa rufaa. Lakini jina likikosewa kabisa, maana yake limekwisha poteza maana ya nani anaomba nafasi ya kugombea kwenye eneo lile. Jina likikosewa kabisa, huwezi kurejesha mgombea ambaye jina lake limekosewa kabisa. Kama mimi naitwa John akaandika Patrick na anayegombea ni John, haiwezekani. Anayegombea anapaswa kuwa yule ambaye jina lake limeandikwa kwa ufasaha, labda tu kama limekosewa herufi moja, herufi mbili, likaleta maana ile ile iliyokusudiwa na wasimamizi wasaidizi, wakasikiliza mapingamizi, wakaona kwamba kuna umuhimu wa kuwarejesha wale wote ambao majina yao yalikosewa herufi moja, yalikosewa herufi mbili. Kwa hiyo niwaombe ndugu wahariri na waandishi ambao tuko hapa, tutumie fursa hii, kwa sababu hata sisi wenyewe wakati mwingine tunaandika taarifa ambazo hatujawashirikisha au hatujahoji kwa mamlaka husika. Swala la uchaguzi linasimamiwa na TAMISEMI. Ni matarajio yangu tunapoandika habari basi tufikieni na sisi ili mpate habari zenye upande zote mbili, anayelalamika, anayelalamikiwa. Na huu ndio msingi wa utawala wa sheria ambao baba wa taifa ameturithisha, ameturithisha. Baba wa taifa amesisitiza katika nyakati zote, na rais wetu Dr. Samia Ameendelea kusisitiza misingi ya utawala wa sheria, misingi ya utawala bora. Kwa hiyo endeleeni kutushirikisha. Tunapoandika habari ambazo hazijafanyiwa uchunguzi wa pande zote mbili, tunahatarisha taifa. Na wakati mwingine inapelekea hata wanaoaminika katika jamii kubeba maneno ambayo hayajafanyiwa utafiti na chunguzi za kina, wakaona yale maneno yana ufasaha. Tukaweka maneno katika mioyo ya wale wanaoaminika katika jamii kwamba maneno yale ni ya kweli, wakati maneno yale hayajafanyiwa uchunguzi, hayajafanyiwa utafiti, hayajafanyiwa tathmini ya kina ya kubaini ukweli na uhakika wa taarifa iliyotolewa. Kwa hiyo niwaombe tujiepushe kuweka maneno kwa watu wanaoaminika katika jamii ambao wanaweza kuzungumza maneno ambayo wameyabeba kutokana na upotoshaji uliosambaa katika mitandao ya kijamii, kutokana na kutofanya tafiti za kina kujua ukweli wa taarifa hii. Ninyi waandishi mmejionea. Mmejionea hata maeneo ambayo ni tunasema ni ngome ya upinzani, lakini upinzani hawakusimamisha wagombea wote katika maeneo hayo. Huu ndio ukweli. Sasa yanapozungumzwa kule nje na watu wanaoaminika katika jamii wakibeba maneno yetu pengine ya propaganda, ya uchochezi yanayotolewa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, yakionyesha watu 100% wote wamekatwa, wakati kwenye eneo hilo hata kugombea hawakugombea kwenye nafasi yoyote. Hali hii inatufanya sisi wahariri au waandishi wa habari ambao hatujapima maneno yetu tunayoongea, hatujafanya tafiti ya maneno tunayozungumza, kuwafanya wanaoaminika katika jamii kuonekana wametoa taarifa ambazo sisi tukikuja kuzungumza na kueleza ukweli, taarifa zile zinakuwa hazina usahihi na haziko fasaha na za kutolewa katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo niwaombe katika kutimiza hili tuendelee kujikita katika misingi ya maadili ya uandishi, uandishi kwenye magazeti, uandishi kwenye vyombo mbalimbali. Tunawaomba mtusaidie. Ofisi ya Rais TAMISEMI iko wazi, wasaidizi wangu na mimi mwenyewe niko wazi. Pale ambapo mnahitaji taarifa yoyote, wakuu wa mikoa katika mikoa yao, wakuu wa wilaya katika wilaya zao, wako tayari kuwasikiliza, kupokea taarifa na kuzifanyia kazi na kutoa ukweli wa taarifa zinazotolewa katika jamii. Niwaombe sana tujikite katika utoaji taarifa kwa kuzingatia maadili yetu ya uandishi katika maeneo mbalimbali, ili tusiwafanye wanaoaminika katika jamii kuzungumza maneno ambayo pengine hayana ukweli na si sahihi katika maeneo mbalimbali. Labda niseme, Yamola ameuliza swali hapa, rafiki yangu Yamola, kwamba watendaji walionyesha dosari za awali, hatua za kuchukua. Nadhani mkurugenzi amezungumza kwa ufasaha. Msingi wa utolewaji wa haki umetolewa kwa mujibu wa katiba, na waliokasimiwa mamlaka ya utoaji wa haki kutafsiri sheria ni mahakama. Lakini ndani ya mahakama kumetengenezwa mifumo ya utolewaji wa haki tunaitwa quasi judicial, ambayo imekasimiwa mamlaka ya kutoa haki kama inavyotoa haki mahakama. Sijui nimeeleweka vizuri. Misingi ya utolewaji wa haki umekasimiwa kwa mujibu wa katiba kwa mahakama. Lakini katiba hiyo hiyo imetoa ufafanuzi na sheria tulizonazo kupitia miongozo mbalimbali ya kukasimu mamlaka ya utoaji wa haki kwa vyombo vingine, tunaita quasi judicial, ambayo inasimamia misingi ile ile inapotoa haki kama mahakama. Sasa katika vyombo hivi taratibu za uendeshaji ni zile zile kama ambavyo mahakama imekuwa ikiendesha taratibu zake. Umekuja ukasikilizwa, ukaona hukuridhika, remedy peke yake iliyopo ni kukata rufaa. Huu ndio msingi wa sheria. Kama hukuridhika na maamuzi, let's say, ya mahakama ya mwanzo, sheria imetoa utaratibu wa kukata rufaa katika mahakama ya juu zaidi. Sasa mimi nazungumzia hapa, siko mahakama huko, nazungumzia hapa katika mifumo yetu ya utoaji wa haki za rufaa. Kama umeona hukuridhika na maamuzi ya wasimamizi wasaidizi, haki ilikuwepo ya ziada ya kukata rufaa, na kanuni zetu zimeweka siku 4 za kukata rufaa katika kamati ya juu yake baada ya ile kamati ya wasimamizi wasaidizi. Na mimi nikaongeza siku 2 zaidi, hazikuwa tena siku 4. Sasa zimekuwa siku ngapi? Siku 8. Siku 2 za awali, siku 4 kwa mujibu wa taratibu, Nikaongeza na 2, hizo ni ngapi? Siku 8 za rufaa. Mnaweza mkajionea ninyi wenyewe namna ambavyo tumeamua na tumedhamiria kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa ni wa haki, unakuwa ni uhuru, na kila Mtanzania apate haki ya kuchagua kiongozi anayeamini atakwenda kusimamia misingi ya mtaa wake, kijiji chake au kitongoji chake. Kwa hiyo nadhani nimekujibu vizuri ndugu ya Mola. Hili la baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kujipanga na vurugu, well, sheria iko wazi. Na tumesema kwamba tunapongeza vyombo vya dola kwa kufanya kazi nzuri kabisa katika maeneo yao. Mimi naomba niwathibitishie Watanzania wajitokeze kwa wingi wakati wa kusikiliza kampeni mbalimbali kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26. Watanzania wajitokeze kwa wingi, na maelekezo kwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wa mikoa na wilaya yako wazi na wao wanafahamu, kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata haki ya kwenda kuchagua kiongozi anayemtaka yeye. Kama yule ambaye anaamini anaweza kukiuka misingi ya utawala wa sheria kwa yeye mwenyewe kuamua kufanya fujo au kufanya vurugu, kujiandaa na vurugu, atakutana na mkono wa sheria. Hili naliweka wazi kabisa. Hatuwezi kuruhusu taifa letu kuingia katika hali ya sintofahamu kwa watu wachache ambao hawataki kufuata misingi ya sheria. Tumeweka siku za kutosha watu wakate rufaa, tumeweka siku za kutosha wale ambao wanaamini mapingamizi yao hayakutendewa haki wasikilizwe, na Watanzania wengi wamerejeshwa. Wale ambao walikata rufaa, tuna imani kwamba misingi ya utawala wa sheria itatawala katika maeneo yote nchini, kila mkoa, kila wilaya. Nasisitiza kwa wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kufanya kazi zao ipasavyo katika kila mkoa, kila wilaya, ili kila Mtanzania aende akachague kiongozi anayemwona yeye anafaa, na kusiwepo Mtanzania yoyote kujaribu kufanya vurugu katika maeneo hayo. Yule ambaye atajaribu kufanya vurugu, mikono ya sheria itachukua hatua zake katika popote alipo. Nataka nisisitize hapo, Watanzania wajitokeze kwa wingi katika siku zote 7 nadhani za kampeni, tarehe 20 mpaka tarehe 26, na tarehe 27 kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi wanaowataka wao wenyewe. Na kamati za ulinzi na usalama zinajua nini cha kufanya katika maeneo yao kuhakikisha Watanzania wanakuwa huru kwenda kuchagua viongozi wanaowataka wao wenyewe. Hili la kiongozi wa upinzani kufukuza TAKUKURU, nadhani vyama vya upinzani vina taratibu zake. Vyama vya upinzani vina taratibu zake. Sasa hili siwezi kulizungumza kwa sababu vyama vya upinzani haviko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, viko kwa msajili wa vyama vya upinzani, msajili wa vyama vya siasa. Kwa hili nadhani linaweza kupatiwa majibu zaidi na msajili wa vyama vya siasa hatua, lakini tunaendelea kusisitiza na kuwaomba vyombo vya ulinzi wakiwemo TAKUKURU kuhakikisha kwamba vinasimamia misingi yote ya uchaguzi katika maeneo yao, kupambana na rushwa, vitendo vyote vya rushwa na vitendo ambavyo vinaweza kuleta dosari katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kila mmoja afanye kazi yake katika eneo lake. Utolewaji wa elimu uendelee kutolewa katika maeneo yote ambayo uchaguzi utafanyika. TAMISEMI tunajisikiaje kuona asilimia 38 tu ndio wamegombea? Lakini nadhani hii ni demokrasia. Hii ni demokrasia, tumetoa muda wa kutosha. Nataka niwathibitishie hakuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulivishirikisha vyama vya siasa moja kwa moja kama uchaguzi huu. Hakuna. Toka kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi haijapata kutokea kwa taifa letu kuwashirikisha viongozi wa vyama vya siasa moja kwa moja katika michakato yote, toka tulipokuwa tunaanza kuandaa taratibu, toka tulipokuwa tunaanza kuandaa kanuni, na wakati mwingine tunaitisha vikao, tunakaa pamoja, tunazungumza kwa pamoja. Hakuna katika taifa letu, haijapata kutokea. Uchaguzi huu umekuwa ni wa kushirikisha moja kwa moja kwa vyama vyote vya siasa. Tumefanya vikao vingi sana kwa pamoja na viongozi wote wa vyama vya siasa, na pale ambapo tuliona hapa kuna changamoto, tulizungumza kwa pamoja kwenye vikao vya ndani, kati ya TAMISEMI, wataalamu wanaohusika kwenye eneo hili pamoja na viongozi wote wa vyama vya siasa. Sasa nadhani Meena ameuliza sasa tunajisikiaje? Sasa huwezi kumlazimisha mtu asiyetaka kuweka mgombea. Sisi si wajibu wetu. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba sheria zimefuatwa, vyama vimeshirikishwa, wadau wamehusishwa katika michakato yote na vyama vimekubaliana vyenyewe. Yako maeneo tumekubaliana kwa pamoja. Kwa hiyo hili sisi tunaendelea kuvihusia vyama vya siasa kuendelea kujitokeza kwa wingi katika chaguzi zinazokuja huko mbele, ili tusikutane tena na swali hili la Meena la sisi tunajisikiaje asilimia 38. Lakini tunapongeza kukua kwa demokrasia. Mnaweza kujionea idadi kubwa ya wagombea waliojitokeza katika maeneo mbalimbali, na mnaweza kujionea ni namna gani vyama vya upinzani vilijikita zaidi katika miji na majiji. Mnaweza mkajionea, na ni idadi kubwa ya wagombea wamejitokeza katika miji na majiji kama ambavyo imeweza kujitokeza. Lakini tunaendelea kukumbushia demokrasia ya taifa letu, basi tutaendelea kuhakikisha tunashiriki katika kukuza sote kwa pamoja, kukuza demokrasia katika taifa letu. Kuondolewa kwa rufaa, nadhani hili nimekusha limsema na mkurugenzi wa uchaguzi amelieleza kwa ufasaha kabisa. Je, ni